Hiyo sasa hivi nguvu, akili na mawazo yetu tuyaelekeze Benjamin Mkapa. Tuna mechi.
Hii ni chaneli yako ya kimichezo inaizungumzia One Touch TV ambayo tunakuletea habari zetu za kimichezo masaa 24 ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kabla sijaendelea mbele kukujuza nini leo lengo yangu ya kukufuata na kukujulisha wewe mdau wa michezo na mpenzi wa One Touch kwamba usisahau kusubscribe, kuacha hapo alama ya kidole. Umeona kwamba wewe kweli unatachika na hizi habari zetu za kimichezo. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako kwa hii taarifa ambayo ninayokupa. Wewe ni mdau wa michezo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata updating zetu mbalimbali pale ambapo tunaposti habari zetu masaa 24 tunakupa habari za kimichezo. Hivyo kabla sija kupotezea muda, mpenzi mtazamaji, napenda nikuambie kitu kimoja tu kwamba Yanga yuko nafasi ya pili akiwa hana alama 4 katika shirikisho barani Afrika hapa analoshiriki. Lakini hii leo nakupa taarifa kabisa, kocha Nabi ameweza kumuomba Rais Engineer Hersi kwamba afanye haraka sana kufanya makubaliano yeye baina yeye na Feisal Salum. Anamuhitaji sana baada ya Aucho kupata majeruhi dakika ya 39 ya mchezo aliweza kupata majeruhi kule nchini Mali dhidi ya mchezo walikuwa wanapigwa na wanaupigania dhidi ya Bamako FC kule kutoka Mali. Hivyo amemuomba Engineer Hersi baada ya kutua jioni hii anamwambia kabisa Engineer Hersi kwamba anamhitaji Feisal Salum au wamuongezee mchezaji mwingine, lakini sasa dirisha limefungwa, hawezi kumuongeza mchezaji mwingine, hivyo anamuomba Feisal Salum hatue hapa ili aweze kusaidia timu kuisongesha, maana tunajua kabisa timu ya Yanga sasa hivi imekuwa na changamoto sana sana, na hivyo wachezaji wake wengine waweza kupata majeruhi. Wapo wachezaji ambao wanaweza wana cover maeneo tofauti tofauti ya maeneo ya pale kati, lakini Feisal ni mchezaji ambaye anaifahamu timu, lakini anajua wachezaji wake wengi kuwachezesha. Ukiangalia kama Fiston Mayele alikuwa anatoa ya ndani zaidi kwamba akiwepo Feisal inakuwa anafunga sana zaidi, kwa hiyo anajua sana kumchezesha Mayele. Ina maana Feisal bado ana uwepo sana. Hivyo Engineer Hersi anaombwa kabisa hawezi kumleta huyo mchezaji Feisal Salum, anahitajika mno na klabu ya Yanga na kocha Nabi kwa kipindi hichi, baada ya Aucho kupata majeruhi tena amerudi tena katika majeruhi. Hiyo ndo Yanga bwana, Yanga. Lakini pia akazungumzia kutomchezesha Mame Doumbia, mchezaji wa Mali, beki kisiki huyo ambaye alikuwa amepewa sifa tele, lakini mpaka sasa hivi wanayanga hawajapata kile kitu ambacho wengi walikuwa wanakihitaji kwa wanayanga. Hivyo ameongelea sababu, anakwambia cha kwanza alikuwa anahitaji apunguze uzito ili aweze kuwa na sawa na wenzake, lakini cha pili anabidi aingie kwenye mfumo wake ili aweze kucheza vizuri, na wenzake. Hivyo anajaribu kumtafutia mtu ambaye ataweza kusimama naye pale pembeni yake ili aweze kucheza vizuri. Nakumbuka yule Mame Doumbia anacheza nafasi ya namba 4. Namba 4 bwana, hey, imekuwa hatari sana. Kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto sometimes anakaa, lakini kuna Bangala ambaye sasa hivi tunamuona amerudi katika namba yake namba 6. Kwa hiyo pale waliopokanyana namba ni Sure Boy na Mudathir pale katika eneo la katikati, lakini Khalid Aucho tunajua ile namba haipingiki unless angekuwa Feisal Salum. Hivyo wanamuhitaji sana kiungo huyo Feisal Salum. Zanzibar Finance wanamuhitaji mno kuliko wengine wanavyomuhitaji. Hivyo wamemuomba Engineer Hersi afanye makubaliano katika mchezo dhidi ya Bamako ya marudiano, hiyo itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 3, waweze kumpata huyo mchezaji, waweze kuitumikia klabu ya Yanga Kwa mara nyingine tena ataweza kuongeza kitu ili kujiongezea makombe mengi zaidi, kwa sababu wana malengo sasa hivi ya Yanga kufika hadi fainali ya shirikisho. Ehe bwana, kabla sijakupa za zaidi za ndani zaidi, hebu usisahau kusubscribe channel yako hii na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu
Bao 1-0 kule Uganda.
tunazoposti kwa wakati na muda sahihi kabisa.
Mchezo huo ulikuwa ni
Ulazima sana Simba walikuwa wanautaka sana ili waweze kupata matokeo ya kusonga mbele. Hivyo Simba wakaweza kufanikiwa kupata pointi 3 kule Uganda baada ya goli ya Inonga Baka, mpira uliopigwa wa kona akaweza kupata goli. Lakini kubwa zaidi, kocha Robertinho, kocha wa Simba, head kocha wa Simba, akasema namshukuru sana Mgunda, maana bila Mgunda kingekuwa kibarua changu, nisingeweza kusimama leo mpaka hivi. Hivyo ameweza kumshukuru sana Mgunda kwamba Mgunda anamsaidia sana sehemu nyingi. Kwa hiyo hii inasemekana za ndani kabisa kwamba Mgunda ndo anapanga vikosi vyote na sio Robertinho. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani kwamba hata wazawa pia wanaweza kuzifundisha timu zetu na zikaweza kufika mbali zaidi. Hii isingeweza kuwa gharimu tena kumsajili Robertinho kama head coach. Mgunda alikuwa anafaa. Hiyo ni taarifa kutoka klabu ya Simba. Lakini Simba kubwa zaidi ambalo walikuwa watu wana Simba wengi walikuwa wanagadharika sana kumuona Phiri akiwa anacheza nje. Nadhani tulimuona Phiri katika ile mechi ya Vipers ameweza kucheza vizuri sana. Hivyo Simba wanajiandaa tena kurudi nao bwana Vipers katika uwanja wa Mkapa, wanataka alama 6. Hivyo leo wapo katika mazoezi ya mwisho kabisa kule Bunju na kujikamilisha, then wapumzike kidogo kuendelea na ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Hivyo taarifa hiyo ya kocha huyo inazilisha zaidi kwamba Mgunda yeye ni muhimu sana kwake. Ndio maana mara nyingi unaona pale kama akiwa anataka kupoteza hivi swala lolote la kufanya sabu, utamuona lazima amshirikishe Mgunda. Kwa Mgunda yeye ndo anakuwa anafanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo hata kama timu isipofanya vizuri, tunabidi tuanze, ni kweli yeye ni head coach, lakini tunabidi kweli tuanze na nani? Tunabidi tuanze na Mgunda. Kwa hiyo wewe ni mpenzi mtazamaji, ni shabiki au ni mdau wa michezo, acha komenti yako hapo kwamba Robertinho aendelee kusalia au asiendelee kusalia. Lakini kumbuka nazokupa hizi habari kabisa kwamba Simba wamempa mechi kadhaa Robertinho kuweza kuzishinda hizo mechi zote. Nakumbuka mwezi wa 4 kuna game ambayo inaendelea pale ndani na sio game nyingine kabisa. Naizungumzia game ya Simba na Yanga. Game hiyo ni tough kweli kweli. Itakuwaje kwa Robertinho? Ataendelea kusalia Simba au mambo mengine ataendelea? Lakini mimi ninavyowashauri Simba waendelee tu kumwamini Mgunda na Robertinho, maana Mgunda alikuwa anafanya vizuri. Robertinho anaonekana kuna sehemu nyingine anashindwa, lakini Robertinho kitu ambacho alichokisema huyo kocha alisema mambo haya kadhaa kwamba sometimes kikosi sipangi mimi, na hii inajizilisha zaidi baada ya kumshukuru kocha Mgunda kwamba asante sana umeweza kunisaidia kuweza kupata ushindi kule Uganda, maana alikuwa tayari kashaanza kuchanganyikiwa, akamwambia leo tuanze na Phiri ili tuweze kumaliza. Hayo sio ni mwingine, hayo ni maneno ya Robertinho. Bwana kocha wa Simba huyo, hana mambo kweli kweli, anataka afanye makubwa, lakini wana Simba wanashindwa kumpa uhuru wa kufanya sabu kama anavyofanyiwa kule Nabi Simba. Hivyo kuna viungo kadhaa pale wanautata kama sawa dogo. Yule kocha anakwambia halimsajili, hakumsajili yeye wala hakumuomba, wamesajili uongozi. Inamaanisha uongozi ndio inaleta wachezaji ambao kocha hawataki, hawa walikuwa hawahitaji kwa muda huo, kwa wanaletewa watu wanafanya nao kazi, ndio maana inakuwa ni vigumu sana kutoka stage moja kuelekea stage nyingine. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameongea Robertinho, kocha huyo wa Simba, head coach, amezungumza maneno mazito sana kwamba msinione mimi napoteza mchezo, sio anapoteza tu mchezo kwa sababu yeye mwenyewe anapenda, hapana, lakini kuna mambo mengine anapangiwa, ndo kama maneno ambayo amezungumza hapo kati. Mimi nanukuu tu taarifa yake, yani maneno ambayo anazungumza Robertinho baada ya interview yake pale kutoka nchini Uganda kutua hapa nchini Tanzania.
Hao ni maneno ya Robertinho. Hivyo Robertinho anategemea kuweka timu yake sawa sawa, bado timu haijajiweka vizuri, akisingizia katika moja ya taarifa yake kubwa ambayo anaizungumza sana, anakuambia kwamba wachezaji wengi umri wao umeenda, na hiki ranging ni iko kweli kabisa. Ukicheki kweli kuna miaka 30 ngapi, vijana wadogo wapo wachache sana pale Simba, wengi umri wao umeenda. Kwa hiyo wakikutana na mechi ambazo watu wanakimbizana kweli kweli, inakuwa ni vigumu sana kupata matokeo kama alivyocheza na Raja Casablanca. Umri wao sana, mtu mwenye miaka mingi hana miaka 25, unacheza na ile timu, kwa nini usifungwe? Kwa hiyo kuna vitu vingine kama sisi ni wadau wa michezo tunabidi tuwashauri vilabu vyetu hivi vikubwa kwamba tuangalie na umri na uwezo wa mchezaji, lakini ana uzoefu gani ili kuweza kuchezea timu zetu. Kama tunavyojua timu zetu sisi tunataka, hatuna ile kukuza vijana kuwapandisha, sisi tunataka kununua mchezaji ambaye alikuwa tayari kwenye kiwango sawa sawa. Hivyo inatubidi tuwe kwanza tuna pesa nyingi, vilabu viinvest sana, lakini cha pili tunabidi tuwe na watu wanatusapoti. Sio lazima mpaka tutangaze ndo watu waje. Timu wenyewe ikiwa inafanya vizuri tunaweza tukaja. Timu inafanyaje vizuri, uongozi ukawa mzuri. Moja kati ya changamoto ambayo wana Simba na mashabiki wanalalamika.